Mambo vipi ladies and gentlemen, kwa majina naitwa Shaks Leonidas na leo hii tupo na wanafunzi wa Nifo Beauty College na tutakuwa na mjadala ambao unasema je, kati ya kozi ya makeup na hairdressing ipi bora? Hii tunaifanya kwa sababu kumekuwa na mijadala mbalimbali ya juu ya kozi hizi, ipi ambayo ni bora, ipi ambayo inaweza ikakutoa, kwa nini hawa wanasoma hairdressing, kwa nini hawa wanasoma makeup, lakini kila kozi au kila profession ambayo iko hapa na ambao wanafunzi wanaisoma kuna sababu zake na kuna misingi ambayo wameiweka vichwani mwao ili kuweza kusoma hii kozi. Na twende break, tukirudi tuanze mjadala wetu rasmi.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Niko na wanafunzi wa Nifo Beauty College na kama mnavyoona kuna wanafunzi ambao wako katika mkono wangu wa kushoto na wengine ambao wako katika mkono wangu wa kulia. Wanafunzi ambao wako mkono wangu wa kushoto ni wanafunzi ambao wanasoma makeup na hawa ambao wako katika mkono wangu wa kushoto wa kulia wanasoma kozi ya hairdressing. Watajitambulisha kwa kifupi kabla hatujaingia kwenye mjadala wetu. Wakati tunaendelea na mjadala huu, pia wewe mtazamaji unaweza ukatupia comments pale kwa wewe unaonaje kati ya hizi kozi mbili, kati ya makeup na hairdressing, ipi ambayo ni bora. Lakini kwa sisi ambao tulioko hapa, basi twende moja kwa moja kwenye mjadala ili tuweze kujua ni ipi bora kati ya makeup na hairdressing. Ninaomba nianze na wanafunzi ambao wako katika mkono wangu wa kulia ambao wanasoma kozi ya hairdressing. Tutawasikiliza na tutaendelea kutoa maoni yetu na sisi watazamaji ili tuweze kufikia mwafaka na wa hoja hii. Karibu sana.
Naitwa Yvonne Emmanuel, nimetokea Arusha, nipo hapa Nifo Beauty College, ninasomea hairdressing. Hairdressing ni bora kuliko makeup kwa sababu inakidhi mahitaji ya watu wa hali ya chini na wa hali ya juu. Naweza nikamsuka mtu nywele ya 500 na akapendeza na akatoka akaenda sehemu yoyote, lakini mtu wa makeup hawezi akammakeup mtu kwa shilingi 500. Kwa hiyo naipenda hairdressing na ndio maana naisomea.
Naam, huyo alikuwa ni mwanafunzi wa hairdressing akitetea point ya kwamba yeye anaamini kwamba hairdressing ni zaidi kwa sababu ya gharama, kwamba mtu yeyote anaweza akakidhi na akapata huduma. Twende tuangalie upande wa makeup, wao wanasemaje kuhusu hili.
My name is Nur Mohammed. I'm here at Nifo Beauty College for studying makeup artist. Kabla ya yote tunatakiwa kwanza tujue maana ya makeup. Makeup ni nini? Makeup ni urembo unaotumika kupendezesha muonekano wa mtu. Nikiongelea about makeup na consist kuna wanja, kuna lipstick, kuna foundation, kuna powder na vitu kama hivyo. Asanteni sana.
Okay, Nur, asante kwa argument yako, lakini bado tunahitaji tujue kwa upande wako kati ya makeup na hairdressing kipi bora?
Kwa argument yangu makeup ni bora zaidi kwa sababu makeup ina hela. Alafu pia makeup inafanya mtu kuonekana vizuri. Kwa mfano like Bro Shaks. He look like, yani umependeza kwa sababu.
Thank you very much. Huyo ni mwanafunzi ambaye anasoma kozi ya makeup. Yeye argument yake ni nini? Kwamba mtu anapofanya makeup inakufanya uonekane mzuri zaidi kuliko kusukwa. Mimi sijui, Nyie watazamaji ndio mnajua, lakini yeye anaamini kwamba mtu aliyesuka na aliyefanya makeup anaonekana mzuri zaidi. Tuendelee kupokea maoni na tuendelee kufanya argument juu ya topic yetu. Tunarudi tena kwa upande wa hair dressing. Yeye anaendelea kusemaje? Anatoa argument gani nyingine ili tuendelee? Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Joyce, natokea Dar es Salaam. Mimi ni hairdresser. Mimi nasema nywele ni bora kuliko makeup kwa sababu gani? Mimi ni Joyce, nimesukwa. Hapa nilipo sijapaka makeup lakini niko smart. Kokote naingia. Alafu pia ukisuka nywele unaweza kukaa naye hata wiki mbili hujapaka makeup lakini unaonekana bado uko smart.
Asante kunoga, na tunaweza tukaona kila mtu anajaribu kupamba upande wake. Huyu anasema yeye kwamba issue sio kuhusu kupendeza, kwamba unaposuka nywele, unaposuka, mtu aliyesuka anapendeza hata kama hajafanya makeup. Na pia muda ambao mtu amesuka anakaa na nywele alizosuka kwa muda mrefu kuliko makeup. Kwamba yeye point yake ni kwamba makeup huwezi ukakaa naye wiki nzima, si ndio? Mimi sijui watazamaji pamoja na upande wa pili wataenda kupinga hili na kutoa ufafanuzi zaidi. Twende katika upande wa makeup, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Aisha Hassan, natokea Geita, niko upande wa makeup. Sio kwamba kusema utakaa nayo masaa mengi, hapana. Tunapaka makeup, kimfano unaenda juani, itakukinga na mionzi ya jua, inakuondoshea mwasho wa ngozi na inapunguza harara katika ngozi. Asante.
Asante sana. Naomba tu break kidogo, tukirudi tunaendelea na washiriki waliobaki katika mdahalo huu ili tuweze kumalizia na kufikia conclusion. Asante sana.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Naam, tunarudi tena na tumemsikiliza Aisha, yeye anachodai kwamba kwa upande wa makeup, kwanza makeup ina advantage kwa ngozi, kwamba unapofanya makeup cha kwanza kuna vitu inakukinga kama mionzi ya jua, kwa sababu tunajua kwamba ngozi zetu zinaharibiwa na jua sana, si ndio? Na tunapokuwa tunatembea juani, basi mara nyingi ngozi zetu zimekuwa zinapata shida. Lakini unapofanya makeup, yeye kutokana na Aisha alivyofanya argument anadai kwamba ni makeup ni bora kwa sababu makeup inatukinga na jua, lakini makeup inatukinga na magonjwa ya ngozi. Lakini unaposuka nywele sasa sijui unazuia nini kwenye ngozi. Mimi sijui, ni point ya Aisha na amejaribu kuelezea kwa kiasi gani makeup ni bora kuliko zaidi. Tunaendelea na washiriki waliobaki. Lengo kubwa ni kupata jibu sahihi ya kila ambacho tunakifanyia mdahalo. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Rehema Yusuf, ni mzaliwa wa Kagera. Nipo hapa Nifo Beauty College soma hairdressing. Naipenda sana kwa sababu hairdressing popote nikishuka hapa nikisema nashuka Kagera, nakula, nalala, naamka kila siku per day. Hata nikiingiza shilingi 500 haijalishi, hata nikiingiza buku haijalishi. Popote nakaa, popote naishi, kila siku nywele naweza nikapata mtu wa Vile vile kitu kingine ninachotaka kuambia, nywele ni kitu kizuri. Nikimsuka siwezi kumharibu ngozi ya kichwa. Lakini kuna watu akipaka makeup, baada ya kupaka makeup, baada ya kuosha uso, uso unaonekana ni kituko. Kwa kweli nywele naipenda sana na nitaendelea kusoma nywele, na karibu sana msome nywele.
Naam, mdahalo kweli kweli unazidi kunoga na tumemsikiliza dada yetu aliyejitambulisha kwa jina la Rehema. Yeye argument yake ni kwamba nywele bwana, unaposuka kwa nini hair dressing ni bora? Kwa sababu haikuharibu ngozi, haikuletei madhara yoyote. Lakini anachodai makeup yenyewe sio bora kwa sababu kwanza inaweza ikakusababishia matatizo ya ngozi, ukaharibika ngozi yako, lakini mwisho wa siku ukapoteza ubora wa ngozi. Sijui kama ni kweli, bado nazidi kuwasihi nyie watazamaji kuendelea kutupa comments na maoni juu ya kile nyie mnaonaje kati ya hair dressing na makeup kipi bora. Basi tuhamie upande wa pili kumsikiliza pia mshiriki wa mwisho kwa upande wa makeup, yeye anasemaje kuhusu hili. Kati ya hair dressing na makeup ipi kozi bora?
Kwa majina ninaitwa Elvira Davis Banenwa, ni mwanafunzi wa hapa Nifo Beauty College, nasomea makeup. Makeup ina faida. Maana makeup kwa siku nikipata dili moja kwa siku sio chini ya 600,000. Alafu nywele siwezi kukaa hivi kwa siku nikaingiza hiyo hela. Alafu wakati mwingine kwenye makeup faida yake, kama hivi mtu akihitaji kwenda kwenye harusi lazima atahitajika kupaka makeup. Naweza nikambana bila kumsuka, ila akapendeza usoni na nikaa nimembana nywele zake vizuri, akawa na muonekano mzuri. Na inawezekana nikamfunga hata lemba bila kumsuka. Kwa hiyo makeup ina faida kwa kuwa inaongeza sana kipato. Ina hela, yani hela iko nje nje kwenye makeup, kutofautisha na nywele. Nywele kwa siku siwezi kuingiza hiyo hela. Kwa hiyo inamaanisha makeup ina faida kubwa. Asante.
Na mdahalo kweli unanoga na kila upande unajaribu kutoa point ambazo ni muhimu na ni strong kweli kweli. Lakini mwisho wa siku nyie ndo watazamaji na ndo mnaweza mkajaji kati ya point zote ambazo mmesikia zipi ambazo zina mashiko zaidi. Twende break, tukirudi tumalizie ungo ya mwisho.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Naam, tunarudi tena na hii ni session ya mwisho ambapo tumesikiliza washiriki wote wa mdahalo wetu na tumesikiliza point kubwa. Tunakukumbusha kwamba na wewe unaweza ukashiriki nasi kupitia maoni, ukatuandikia comment hapo kwenye video unayoiona hapo chini, na tukaweza kujua wewe kati ya huu mdahalo uko upande gani na unatoa maoni gani. Kabla tujamalizia, basi nitatoa nafasi ya mwisho kwa pande zote kuweza kufanya conclusion au kutoa maoni ya mwisho kwa kila ambacho tumeweza kuzungumzia kwa pande zote. Nitaanza na mkono wangu wa kulia ambapo ni wale wanaosoma hair dressing. Karibu.
Asante sana, tunashukuru kwa nafasi hii. Upande wote, upande wa nywele, upande wa makeup, kila mtu ametoa hoja zake. Lakini mwisho wa yote, nywele ni kitu muhimu sana. Nywele ni kozi nzuri sana. Nywele Popote utakaa, nywele unakuwa na mtaji mdogo. Unaweza ukachukua stuli, chanuo, ukakaa hapo nje, inategemea. Unaweza ukakaa nje ya kibanda chako, kibanda nje ya jumba lako, ukapata wateja, ukakaa chini wateja. Lakini makeup hauwezi kufanya hivyo mpaka uwe na pesa ya kutosha, gharama. Kwa hiyo nawakaribisha sana ambao wanataka kuja hiki chuo, karibu hii kozi ya nywele hair dressing, karibu sana usome uwe kama sisi.
Asante kwa kupewa nafasi hii. Narudi tena, mimi ni mwanafunzi wa makeup. Sawa, anavyosema huwezi ukafanya sehemu yoyote makeup. Mimi naweza nikafanya sehemu yoyote, nitatembea na kibegi changu, mkoba wangu, nitafanya makeup sehemu yoyote na inakubalika sehemu yoyote. Tunaenda kuangalia kama watu wakiwa wanashuti. Mtu anashuti anahitaji hawe na kidonda. Anayesoma hairdresser hawezi kufanya hayo, kwa hiyo atanisubiri mimi wa makeup, nitafanya makeup ya kidonda ambao tunaita traditional makeup, nitafanya. Wapo hata na wasanii ambao wanashuti, anaweza asiwe na nywele, lakini nikamfanyia makeup, nikamtengeneza nywele pia na akakaa vizuri. Narudi tena, sio kwamba mpaka uwe na ofisi yako. Naweza nikawa na ofisi yangu pia na nikawa na tunaenda ambapo nasubiri nitaitwa na ofisi yangu pia na nitaitwa, nitaenda kufanya makeup. Vyote vinaingiza hela na nitakaa sehemu yoyote, hata kama ni chini ya mti, mtu kaniita ana hela yake nitamfuata. Asante.
Asante sana, na tumefikia tamati ya wetu. Mmeweza kusikiliza, mmeweza kusikia warembo wetu hapa kwa pande zote, kwa upande wa hairdressing na makeup. Wewe unasemaje kama mtazamaji, kama binti ambaye uko nyumbani na unatamani katika chuo chetu, yamkini upo katika plan ila hujajua ni kazi gani uje uchukue? Tunaomba utupe maoni yako, na wewe hili haya yote yaliyoweza kuzungumzwa iwe sehemu ya fundisho na kuweza zaidi ya hizi kozi. Binafsi nitaconclude kwa kusema kwamba kozi zote ziko sawa na muhimu, na kila kozi ina faida yake. Hamna kozi bora, zote ni bora. Sababu gani? Kwa sababu ukiangalia kwamba mtu anaye dressing na mtu anayechukua kozi ya makeup, lengo hili moja, kupata kipato. Tofautisha ni kwamba wakati kulingana na mazingira, labda jamii unayoishi, jamii yako yenyewe, unaona kabisa watu hawa nitapata pesa na nitapata wateja kama nikichukua kozi ya nywele. Wakati mwingine unaangalia ni jamii ambayo makeup, kwa mfano kama sehemu za mjini makeup inalipa sana. Sehemu za vijijini huwezi ukasema usome makeup kwa sababu kule bado mwamko wa makeup yawezekana ukawa mdogo. Japo tunashukuru kadiri miaka inavyoenda urembo una. Kwa hiyo nasema kwamba point zote ni sawa na kozi zote ni sawa, ni wewe tu kuangalia malengo yako, kuangalia mbele ni nini ambacho unahitaji kufanya na utakuwa unafanya katika mazingira gani. Basi tuwashukuru sana kwa kutupa muda wenu kuweza kutusikiliza. Tunawapenda sana na tunawakaribisha sana katika chuo hiki. Hakika tunatoa kozi ambazo ni nzuri na tumeweza kuexperience vijana wengi ambao wamefanikiwa kupitia urembo. Kila siku nasema kwamba urembo sio kama zamani. Zamani urembo ulikuwa unachukulia kama subsidiary, kama kitu ambacho ni cha ziada. Lakini sasa hivi tunaona watu wamefanikiwa, wamejenga majumba, wamenunua magari kupitia urembo huu huu. Watu wana masaluni makubwa ya nywele, watu wana masaluni makubwa ya makeup. Kila weekend ziko busy, kila weekend ziko busy, na tunashukuru kwamba katika mwezi hatupokei sio chini ya simu 20 za waajiri ambao wanapiga simu wanalia wanahitaji wafanyakazi wa saluni. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, tujipigie makofi, tumefanya vizuri na asante sana. Mungu awabariki. Bye bye.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.